Kwa kuwa mmeshindwa kuitumia nafasi hii kutoa uhai wangu, hamtopata nafasi nyingine tena. Nitaanza na mke wako, hautamuona tena. Na kama msiba ni furaha, nitampatia furaha hiyo Gamba, na kila anayefurahia msiba wangu atafurahia na vingine.
Umi binti yangu kipenzi.
Abe baba.
Waswahili wanasema subira yavuta heri, na siku zote Mungu yuko karibu na waja wenye subira. Subira yako imeleta heri.
Kwa nini baba unasema hivyo?
Nimepokea taarifa za msiba,
Msiba?
ila si kila msiba unaotokea katika jamii lazima musikitikie. Misiba mingine inafurahisha.
Kivipi baba, mbona unataka kunichanganya?
Nimepata taarifa kuwa Jema amefariki.
Kweli baba?
Sure.
Nimefurahi sana baba kupata taarifa hiyo. Nimesubiri sana kwa muda mrefu hii siku itokee.
Na mimi nalijua hilo, ndio maana nikasema ni msiba ambao una furaha ndani yake.
Baba, naomba ridhaa yako niondoke, maana siwezi kuendelea kusubiri tena.
Sawa, mimi nakuruhusu uondoke, lakini kuwa makini sana binti yangu.
Sawa baba, nashukuru. Mimi nitajilinda mwenyewe.
Usijali, nimebakia na wewe kama mboni tu ya jicho.
Nashukuru.
Umesahau kikombe chako.
Mume wangu, mimi ni mkeo. Hata ukinikimbia ndani popote pale unapoenda mimi nakufuata. Nataka kujua jana umelala wapi. Toka utoke asubuhi ndo unarudi saa hizi. Najua ulipoenda. Hukunipa taarifa kama hutorudi.
Mbona uhakika gani kama mimi jana nililala?
Kama ulipokuwa hukulala, ulikuwa unafanya nini? Tuseme ulikuwa hospitali na Chikonda?
Mke wangu, ni stori ndefu sana, siwezi kukuhadisia. Ila kiufupi tumepatwa na msiba.
Msiba? Nani amefariki? Chikonda amefariki? Au mtoto wake na Chikonda amefariki?
Hapana, Njema ndo amefariki.
Njema? Njema amefariki? Asante Mungu, dua zangu umezipokea. Nashukuru sana Njema kufariki katika hii dunia. Alinitesa sana yule mwanamke. Alinipa shida sana hapa mimi mtaani. Sio peke yangu na wenzangu pia. Mume wangu, kwa roho mbaya aliyokuwa nayo dada yako, alinizuia kubeba hata mimba kwenye tumbo langu. Sasa kwa fulani iliyokuwa nayo mume wangu, naenda kuchukua kile kiakiba chako ndani shilingi 20,000, niende nikanunue kuku nije nipike nifurahi na majirani zangu. Yaani huyo dada yako alinifika hapa leo, nina furaha kubwa sana.
Hii inakuwaje? Kivipi yani? Yaani inakuwaje unaniambia hivi? Fabi, ulinipa uhakika, tena uhakika wa uhakikani kwamba dada yako hawezi kumzuru Chikonda. Inakuwaje sasa unaniambia ndani hayupo na hujui alipo?
Kwa hiyo unataka kufanya nini Ado? Usijisahaulishe. Ulimpa mke wangu tasbihi na ukasema kwamba hawezi kudhurika na chochote kile. Sasa Njema anahusikaje kwenye hili?
Uko wapi?
Nipo kwa mkweo baba.
Unatakiwa uondoke haraka sana eneo hilo.
Naanzaje kuondoka mahali hapa wakati dada kapotea?
Mimi najua kila kitu kuhusu dada yako. Rudi nyumbani, tutakuja kurekebisha hilo swala. Ukiendelea kukaa hapo, mchawi mweusi hata kuacha salama. Rudi nyumbani haraka. Umenielewa?
Ado, shika hii. Huenda itakusaidia. Nikutakie kila la heri.
Nimechoshwa na vitendo vya familia yenu.
Hi. Mbona kama tunamchelewesha huyu? Huyu atakiwa afe chapu tu huyu.
Na hii ndio siku ambayo tulikuwa tunaisubiri. Lazima afe mchawi mkubwa huyu.
Mlauliwa leo, zamu yako kuliwa. Tunakuanza wewe na tunamfuata na huyo njema.
Mna uhakika kuwa nyinyi nyote nia yenu ni moja?
Hi. Jamani, huyu vipi huyu?
Oya, naona kama mnamchelewesha huyu. Hebu ngoja tumalizane naye tu.
Na siku nyingine mkiona mko tayari kuua, mnatakiwa muanze na Njema na sio mimi, maana mimi sio mchawi. Wapumbavu wakubwa.
Upendo wako kwangu ulionipatia mara zote bila kuchoka umewachia alama moyo wangu, mfano wa mti ulio kando na njia. Sikuwahi kukupenda hata siku moja kwenye maisha yangu, ila nitateswa na ulivyoniachia. Natamani kukulipa thamani ya upendo ulionipatia, lakini Mungu kaninyima nafasi hiyo. Nitakukumbuka milele daima, japo najitahidi kukusahau. Vipi wewe, unaenda wapi?
Mume wangu, wewe si ulishindwa kusimama kama mwanaume? Leo nimevaa nguo zako na nitasimama kama mwanaume na namfuata huko huko Njema. Si amesubutu kumtoa mtoto wangu tumboni, takachoenda kumfanya hutokuja kukaa usahau.
Chikonda, niachie mimi jambo nitalimaliza.
Ngo. Kama mfanyaji mbona hujafanya? Siku zote unakaa unamwogopa yule dada yako, kisa ni mchawi tu. Sasa niachie mimi, naenda kulimaliza.
Haya, rudi ndani. Rudi ndani.
Fabi, Fabi, hujawahi kuwa na muonekano mzuri ukiwa katika hali hii kipenzi. Pole kwa msiba wa dada yako. Nimejikuta nashindwa kuvumilia baada ya kupata taarifa hizi. Sijui ni kiasi gani napitia maumivu. Lakini ningeomba ujikaze kwa sababu wewe ni mwanaume. Nimekuja kukukumbusha kuzifukua chemichemi za upendo ambazo zilifukiwa na uchawi wa dada yako. Nilikuwa naisubiri sana hii siku. Nimevumilia kwa muda mrefu sana Fabi. Nimekuja ili tuweze kuendeleza furaha yetu ambayo tulikuwa nayo kwa muda mrefu, ambao dada yako ndo alikuwa kikwazo cha yote ambayo yamepitika sasa hivi. Nahisi ni wakati wetu sasa wa kufurahi, maana tumepitia vigingi vingi mpaka kufika hapa tulipo. Niko pembeni yako Fabi, na ni kwa ajili yako pia. Naelewa ni kiasi gani unajua kuwa mimi ninakupenda. Natamani uniambie chochote. Sijui upo tayari kumwacha Chikonda ili mimi na wewe tuendeleze mapenzi yetu.
Sasa
Sasa mwanangu mbona nikimbia sasa? Mimi nakimbilia wewe ndo msaada, wewe tena mwanangu unanikimbia. Ndio nini sasa? Eh?
ya, mimi msaada wako, mimi na msaada wapi na wapi? Mimi kweli elimu ipo, ila anayetoa msaada ni Mungu pekee ndo tunayemtegemea, sio mimi.
Ah. Mwanangu kitu nilichokutana nacho huko. Hiyo kinaitwa mwana ukome. Lile bonginyo lile. Huyu bonginyo huyu ndugu yake nani huyu Wizard huyu nani? Sailata. Umenifahamu? Mimi nimeunga kikosi huko nikasema eti oi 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 nenda kukirukisha. Oya kilicho nikuta. Tumefika pale mwanangu watu wameongea watu wamezila. Mimi sio nikatokea. Oya kalipa hii. Nikazunguluka nikazunguka nikajikuta tusipo. We bwana
Yaani bado sijakuelewa shida ni nini, yani unachotaka nini?
we. Hapo sichoelewa nini hapo? Au wewe utakujipa tu njia mimi nikuelezee unicheke tu kilichonikuta. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alayhi wasallam. Nishike kichwa, nishike kichwa. Nishike kichwa. Nishike kichwa. Nisomee dua, nisomee dua, nisomee kul Allahu. Nisomee kul Allahu kwanza.
Hebu sikia kwanza, sikia kwanza. Alafu mbona unavaa nguo nusu sana mwilini kiasi hiki utafikiri umetoka mwezini? Bwana sikia, kama unahitaji dua, twende msikitini. Dua haitoki ovyo ovyo tu, sio kila sehemu tunatoa dua, unaonekana unatoa dua tu, sio. Twende msikitini.
Msikitini.
Twende msikitini.
Twenzetu. Twenzetu, twenzetu, twenzetu.
Twende msikitini.
Tangulia nakuja.
Vipi gani?
Uko sawa kweli?
Hapana mandogo, sipo sawa kabisa. Nahisi nyumbani kwangu nimeingiliwa na shetani, maana hata mke wangu amemchukua.
Shetani umemfanya nini Njema?
Hapana, sijamfanya lolote Njema, ila ninachokumbuka Njema amekufa.
Unadhani ni rahisi?
Sijaelewa unamaanisha nini mama mdogo? Ina maana hata kuniambia Njema hajafa?
Ninachokijua mimi, Njema bado anaishi. Mlichokifanya nyinyi ni kumuondolea zile kinga zilizokuwa zinazuia nguvu zake za kishetani. Kwa hiyo amezidi kuwa shetani mara mia. Kingine, lile jiwe mlilolichimbia chini mlipaswa mlichome. Kwa hiyo limemrudia mwenyewe, amelila. Kitakachotokea sasa mimi sijui.
Ina maana ataniua na mimi?
Nadhani mtafute shehe. Kwa sasa inaweza ikawa msaada mkubwa sana kwenu. Sidhani kama kuna njia nyingine.
Sawa mama mdogo.
Mnajitia ukubwa, hamshirikishi wakubwa. Mtakiona.
Karibu Gamba ndugu yangu.
Asante sana Shehe Mchina, ila nimekuja kwako nina tatizo.
Ni nini hasa kinachokusumbua Gamba?
Nahisi nyumbani kwangu nimeingiliwa na shetani, na hili tatizo limeanza leo tu, lakini linaniumiza sana.
Shetani? Kila kitu kinawezekana endapo utamtanguliza Mungu.
Nimekuja kwako nahitaji msaada wa dua, maana nyinyi wenzetu ambao mmejaliwa na Mwenyezi Mungu mna karama kubwa sana.
Nadhani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utanisaidia hili tatizo.
Kwenye vitu kama hivi inahitajika dua kubwa sana. Kuna vitu nahitaji nikuelekeze ili mradi uvitafute tuweze kufanya hiyo dua. Nenda sehemu yoyote ilipo duka la dawa asili, kanunue karafu maiti, mwingajini na mwamba ngoma mvuka bahari. Ukivipata hivyo, mimi nitakuja. Niandalie 20,000 tu kama sadaka yako.
Sawa shehe wangu, nimekuelewa. Na nadhani sina muda wa kupoteza. Nitalifanya hili jambo haraka iwezekanavyo. Maana sina amani, sina furaha na nyumba yangu kabisa. Na nakuomba kama inawezekana tufatane sasa hivi.
Sawa Gamba, wewe tangulia na mimi nijiandae na kuja. Lakini natakiwa uambatane na ndugu zako hata wawili watatu. Manake dua ni nzito sana.
Sawa, nimekuelewa. Wacha mimi nitangulie.
She, vaa vizuri basi sio kofia.
We binti, mimi nimekuja hapa kwenye vita ya mashetani. Mimi ni mwanajeshi. Kwa hiyo acha nivae kofia vyovyote vile kwa sababu niko vitani. Funika hizo nywele kwanza. Jamani shughuli kweli kweli. Kwanza shehe, samanini sana. Samanini sana ndugu zangu. Bwana Gamba, naomba ile 20,000 nilokuambia kama sadaka. Naomba tu labda mnaweza mkaangalia utaratibu wowote ule, kama mtanitumia nyinyi wenyewe, mtawagawia watu wengine, mnywe soda mnywe, ni sawa kwa sababu ni pesa yenu. Mimi naona hii kazi imenishinda. Umeona? Kwa naomba nimfanye juu chini, sawa ndugu zangu? Samahani sana. Mnataka tuane? Alafu bwana, maisha ni matamu hata kama unahangaika. Duniani pa muhimu.
Gamba, hii vita sio nyepesi kama unavyofikiria. Hadi Shehe amekimbia, unatakiwa utafute namna nyingine.
Hebu msinichanganye kabisa, yaani msinichanganye. Kama nataka kuniambia kwamba dada yangu arudi tena.
Kama unaweza ingia ndani ukamchukue, maana dada yako bado yuko hai.
Sasa unafikiri mimi nashindwa?
Anayeweza kuingia humu ndani ni Gamba peke yake, ila kuhusu kutoka ama kutotoka akiwa salama, hilo sijui.
Black devil, black devil, black devil, ha ha ha. Black devil, black devil, black devil, ha ha ha. Black devil, black devil, black devil, ha ha ha. Black devil, black devil, black devil, ha ha ha. Black devil,